Leo mazee uko hivyo Suna kwa Junet, Amri Jeshi amepatiana mita 10 kwa Harambee. Alafu bado ikikam kwa ile story ya Charles Ong'ondo Were. Usikisa Amri Jeshi mazee amesema kwende aje ama kwende aje, lazima ile mbogi ilipiga hiyo shughuli ya kumuua itapatikana. Sawa, unasikia aje mazee? Uko hivyo pande za Migori Amri Jeshi alitokea na akibonga kwanza akiwagotea hadi kuna pati ilinishtua nikashangaa. Amri Jeshi alianza kusalimia watu wa Homa Bay, lakini ako Migori na hata haja confuse mara moja akaita watu wa Homa Bay. Ako Migori ameita watu wa Homa Bay mara ngapi? Mara mbili. Then sasa ndio Ochilo Ayacko mazee na kama namchapia zile za ewe mzee, tuko Migori sio Homa Bay. Amri Jeshi yako zile za oh, ni sawa. Sasa hiyo pande ya Migori Amri Jeshi alikuwa anasema ati vile kuna bypass, kuna barabara fulani yenye inafaa kujengwa. Hiyo barabara ikijengwa, shughuli inafaa kufanya ni hiyo barabara sasa inafaa ku ease congestion hiyo mtaa ya Suna, unanipata? Lakini sasa Amri Jeshi anasema hiyo barabara nyingine ikitengenezwa, sasa kuna barabara moja ndio maana kuna jam. Hiyo barabara nyingine ikitengenezwa itakuwa ni rahisi, ndio watu wa Migori wakiandamana ati barabara moja imefunguliwa, like hata wakiamua wafungie ile ingine, hakuna ngori, hakuna noma. Hiyo barabara nimesikia inaitwa Kakrau, sijui itoke, ndio itoke Kakrau iende sijui wapi, ikuje Gangubo. Hiyo barabara ikijengwa mazee inafaa kureduce jam hiyo mtaa. Amri Jeshi alikuwa anasema ati vile katikati ya ODM na UDA hakuna any competition, ni vile hizo mbugi mbili zinafaa zifanye kazi pamoja for the betterment of zile maservice zenye wasee hii mtaa watakwanga wanapata. Sasa mazee tukikuja hapo kwa Ong'ondo Were, hapo hivyo sasa ndio penye security mazee Amri Jeshi alikuwa anaongelelea, na alikuwa anasema aje that wale watu wenye wanaiba livestock, unanipata? Jujue mazee hadi wa leo mazee kuna mtu hata utapata leo saa hizi amepoteza livestock zake, hizo ni mang'ombe. Huko hivyo pande ya Mwea kuna stori za mapunda, mtaa fulani nilikuwa nimeona inaitwa Wamomu, unanipata? Huko Wamomu stenje imewekwa tena, wakakuja wakahamishwa juu ya mambo ya rent. Sasa watu hiyo mtaa ni mapunda tu bana ndio zinaibiwa. Amri Jeshi anasema that sasa lazima serikali yake iprotect property, unanipata? Na pia bado mazee iprotect life. Usikisa ni ngori hivyo ndio iko. Amri Jeshi amesema that wale watu walipiga hiyo shughuli tutawapata, their collaborators hawatakuwa na anywhere mahali penye watahide. Juu Amri Jeshi alikuwa anasema ati vile anytime kuna lawlessness, because whatever ili happen juzi ni lawlessness mazee. Anytime yenye kuna lawlessness kuna kuwa na instability kwa nchi, na kukikuwa na instability kwa nchi hakuna maendeleo kwa nchi. Kukikosa maendeleo kwa nchi hakuna economic growth, unanipata? So hivyo ndio kuko mazee.